Nataka tujifundishe kitu kinaitwa alama. Kwa hiyo kama unaandika hapo, andika alama. Na nitakuelezea kwa nini ni alama, na alama hii inamaanisha nini, na alama hii ina madhara gani, na alama hii ina faida gani. Haleluya. Angapi uko tayari kusikia? Alama. Alama. Katika dunia hii yote, ukizunguka kila sehemu kuna alama. Kuna alama kwa maana ya kwamba kila alama ambayo unaweza ukaikuta sehemu, lazima ile alama inakuwa ina maana fulani au inaashiria kitu fulani. Are we together, people of God?
Amen.
Ukizunguka duniani kote kuna alama, na hizo alama zinaashiria au zina maana zikimaanisha kitu fulani. Na kazi ya alama ni kutoa maneno au maelezo ambayo hayawezi yakaandikwa, ila kwa wewe kuweza kutazama ile alama. Ukiweza kuiona ile alama, itaweza kukuelezea maneno ambayo hayajaandikwa, lakini wewe ukayaelewa kana kwamba umeweza kuyaona yakiwa yameandikwa.
Amina.
Are we together, people of God? Tuko pamoja hapo, watoto wa Mungu?
Amen.
Ukitembea barabarani, ukiwa unaendesha gari au unatembea kwa miguu, ukakuta alama ya mistari mieupe, ile maana yake ni zebra, si ndio?
Yes.
Maana yake hapa ni sehemu ya kwenda waendao kwa miguu, wanatakiwa wavuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama hakuna tuta la kukusababisha wewe upunguze mwendo, ila kwa sababu umeona ile alama ya zebra, ile mistari mieupe ambayo imechanganyika na mieusi, wewe tayari inakupa elimu au kufahamu kuweza kuelewa kwamba hii ni sehemu ya watu wanaotakiwa wapite kwa miguu, na inatakiwa mimi dereva ninayeendesha gari, hata kama gari yangu ina spidi 300, inatakiwa mimi nipunguze mwendo ili nao waweze kupita. Pale hapaandiki kwamba punguza mwendo. Are we together, people of God?
Amina.
Hawaandiki kwamba hapa wapita miguu wanatakiwa wapite, punguza mwendo. Hapa wasemi punguza spidi. Ila kwa sababu imewekwa ile alama na mtu anayeendesha gari imempasa kuelewa, kutambua hii alama inaashiria kitu fulani na lazima nitii. Kwa hiyo alama kazi yake ni kukupa maelekezo au kukupa ujumbe ambao inatakiwa mtu afumbue kinywa akupe huo ujumbe, lakini kwa sababu hayupo, ile alama ikionekana lazima huo ujumbe ufuatwe na mtu atii huo ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiendesha gari ukakutana kuna mataa mbele, utaona kuna taa nyekundu, taa ya kijani na taa ya njano. Wewe kama dereva kazi yako ni kuangalia zile taa. Are we together, people of God?
Oh yes.
Gari ni ya kwako, umeweka mafuta mwenyewe, unakoenda unapajua mwenyewe, lakini ukikutana na hizo taa lazima uwe makini pia kuangalia hizi taa imewaka nyekundu, njano au ya kijani, kwa sababu unajua ya kijani inaniruhusu mimi kuweza kwenda. Hakuna sehemu imeandikwa pale kwenye taa kwamba nenda, kwamba unaruhusiwa sasa nenda. Hakuna sehemu kwenye taa nyekundu ambapo pameandikwa kwamba simama. Hakuna sehemu kwenye taa ya njano imekuambia kwamba jiandae kusimama au jiandae kuondoka. Haiandikwi, ila kwa sababu ile ni alama ambayo inaashiria kitu fulani, wewe kwa akili yako utajua kwamba hapa ni mazingira gani natakiwa nifanye kitu gani.
Oh yes.
Are we together, people of God?
Amina.
Hiyo ndo kazi ya alama. Ukienda benki utakuta kuna alama imezungushwa duara, alafu katikati kuna simu, alafu ile simu imewekewa X. Maana yake kwamba hapa hauruhusiwi kufanya mawasiliano ya simu. Hatoki mtu ndani kule taila akaja kukwambia kwamba hutaki kuongea na simu. Sio paka mlinzi akufuate akwambie usiongee na simu. Ila kwa sababu umeona ile alama, alama ina maana na inamaanisha hicho kitu lazima ufuate. Are we together, people of God? Ukija kanisani utakuta kwenye kanisa kuna msalaba umewekwa juu. Ule msalaba unavyowekwa, maana yake inaashiria msalaba ni simbo ya kwamba hii imani ni ya Kikristo. Are we together? Ukienda msikitini utakuta kuna ishara nyingine ya mwezi ukiwa na nyota, unajua kabisa hili ni jengo lakini imani ni ya Kiislamu.
Are we together, people of God? Sinisikie makofi mengi kwa ajili ya Yesu Kristo. Hakuna mtu atakwambia kwamba hii ni sehemu ya Kikristo, kwa sababu umeona ile ishara, ile alama inakufanya wewe uweze kutambua kwamba hapa nipo sehemu gani. Hapa ni Bwana asifiwe au hapa ni alhamdulillah. Sijui unanisikia ninachokwambia mtoto wa Mungu. Kwa kuona alama peke yake. Huo huo msalaba ambao unaweza ukaukuta kanisani. Kuna gari ambayo inaitwa gari ya emergency. Sijui unanisikia ninachokwambia. Pia nayo ina msalaba. Lakini kwa sababu msalaba wa kanisani uko tofauti na msalaba wa kwenye gari ya emergency, pia inakusaidia kutambua kwamba huu msalaba ni kwa ajili ya hospitali na huu msalaba ni kwa ajili ya kanisani. Kwa maana yake kila alama unayoiona duniani ina maana na inatambulisha kitu fulani, na mtu yeyote ambaye ana akili timamu lazima afuate nini ambacho ile alama ilikuwa inamaanisha. Are we together, people of God? Ukienda katika sehemu ya kuweka mafuta utakuta kuna duara imezungushwa, afu katikati imewekwa sigara, imewekewa X, kwamba hapa huruhusiwi kufanyaje? Huruhusiwi kuvuta sigara. Sio mpaka yule anayeweka mafuta aje akwambie usiwashe sigara au usivute sigara. Ile alama ukiona tayari unajua kabisa hapa siruhusiwi kuvuta sigara. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea ukaenda sehemu ukakuta kuna sehemu imechorwa ishara ya kichwa ambacho hakina nyama, ina macho lakini haina mboni, ina taya lakini hazina nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ina meno lakini haina fizi, ina mdomo lakini haina ulimi, ina kidevu lakini haina ndevu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kabisa hata kama haijaandikwa danger au hatari, unajua kabisa hii sehemu nikiingia kuna mambo ya hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya mtu kuja kukwambia kwamba kuna jambo la hatari. Ile ishara au ile alama maana yake inakusaidia wewe kuweza kujua mazingira haya niliyopo ni mazingira gani. Kwa hiyo alama ni kitu cha msingi sana na cha muhimu kwenye maisha ya mwanadamu. Unapotembea duniani, hakikisha kila alama unayoiona hauidharau, kwa sababu kudharau kwako alama moja inaweza kukukosti maisha yako yote. Inaweza kukukosti maisha yako yote. Mtu mmoja amenielewa hapa, inaweza kukukosti maisha yako yote. Alama ni kitu cha msingi na lazima kifuatwe. Zingatia kwenye masuala ya kufuata. Lazima mtu anayeiona alama lazima atii. Nakuja, kuna kitu ninachotaka kujifunze. Kwa nini naongelea kuhusu alama? Kwa nini nasisitizia kwamba ujue umuhimu wa alama? Kwa sababu alama kazi yake yenyewe lazima utii. Mtu anayeiona hiyo alama lazima atii. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama wewe umewekewa alama ya danger kwenye maisha yako au nyuma kwenye mgongo wako, inatakiwa watu watii ile alama, hata kama wewe sio mbaya. Sijui unanisikia ninachokwambia? Maana yake hiyo ni alama amekuwekea, lazima mtu akiona anatii, anasema huyu ni mtu hatari, nimwache. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nimesema hayo kwa sababu nataka nikufunulie kwamba kuna alama ambayo wewe umewekewa kwenye maisha yako. Kuna alama ambayo umewekewa wewe kwenye maisha yako. Kuna alama ambayo wewe unatembea nayo na haujui kama unayo hiyo alama. Lakini leo kwa mafundisho haya nitakayoenda kukufundisha, utajua kama ni kweli unatembea na hiyo alama kwa sababu ya matokeo ya maisha unayoishi nayo hapa duniani. Are we together? Nataka nikwambie neno moja la msingi sana. Mungu atakufungua leo. Mungu atakufungua leo. Mungu atakufungua leo. Mungu atakufungua leo. Na tutaenda kujifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wake ule wa 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 na mstari wake ule wa 17. Mwanzo sura ya 49 na mstari wake ule wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma hapo. Inasema kwamba Dani atakuwa nyoka wa barabarani, bafe katika njia, aumae visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Tutasoma mstari wake ule mmoja tu, kwamba Dani atakuwa nyoka wa barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Alama kwenye maisha yako. Nimeona watu wanaofuga. Kwa mtu ambaye amekaa kijijini anaweza akaelewa hili swala ninaloongea hapa. Watu wanaofuga kwenye vijiji mbalimbali, unakuta huyu mzee ana ng'ombe wengi, ana mbuzi wengi, ana kondoo wengi. Na wanapoenda kufanya malisho porini, wanakutana na rafiki zao ambao nao pia wana ng'ombe, wana mifugo kama wao wenyewe. Kwa wale, kwa sababu ni jamaa moja, unakuta wanaungana zile ng'ombe au yale mifugo, wanakuwa na chunga kwa pamoja. Alafu jioni ikifika wakati wa kurudi, wanaanza kugawana, kila mmoja anachukua za kwake na kuondoka kwenda nazo nyumbani. Sasa kwa sababu walikuwa wanadhulumiana, ikatokea kwamba kila familia lazima iwe na alama yake, kwamba mtu akiona mnyama ana alama hii, basi wanajua hii alama, huyu mfugo ametokea kwenye familia fulani. Are we together, people of God? Tuko pamoja, watoto wa Mungu. Kwa unakuta kama ni mbuzi, kuna namna alikuwa anakatwa kwenye sikio, lakini anakatwa kwa alama ya familia hiyo, ya ukoo huo, haifanani na ukoo mwingine. Kwa kama inaweza kakatwa katikati, sikio linakuwa limeachia huku na huku, maana yake hiyo ni alama ya ukoo fulani. Kama inakatwa sikio hivi alafu chini inakatwa vingine vingine, maana yake hiyo ni alama ya ukoo fulani. Yaani kila mnyama anakuwa na alama yake ili kuashiria kwamba huyu akipotea au ikitokea wamechanganya na mbuzi wengine au ng'ombe wengine, akienda kwenye familia nyingine wataenda kumchukua kirahisi, kwa sababu utatuambia hii alama ni ya nani? Are we together? Kwa ile alama inakusaidia kutambua kwamba huyu ni wa kwangu na huyu sio wa kwangu. Hii ni mali yangu na hii sio mali yangu. Hichi ni cha kwangu na hichi sio cha kwangu. Wengine wako wanaenda mbali sana, wanachukua chuma ambacho kina uwezo wa kuvumilia moto, alafu wanachora chapa chini, alafu wanamchoma yule mnyama, kama ni kwenye mbavu au kwenye mgongo, basi ile alama inapokuwa inaendelea kupona inabaki kwenye mwili wake milele daima. Maana yake hata aende wapi lazima atajua ni mnyama anakuwa tu. Huyu mnyama ni wa kwetu, hata aende wapi, hata umuibe uondoke naye wapi, labda umchune ngozi. Sasa huwezi kuishi na ng'ombe ambaye kachunwa ngozi kwa sababu atakufa. Kwa sababu huwezi kumchuna ng'ombe, inabidi abaki hivyo hivyo, tutampata kwa sababu ni wa kwetu. Are we together, people of God? Tuko pamoja, watoto wa Mungu? Sinisikie makofi mengine kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa hichi kitabu cha Mwanzo nimekusomea, nataka tujifunze kitu kimoja kikubwa sana. Nataka tujifunze maisha ya uchungu ya alama ya familia ya Dani. Maisha ya uchungu ya familia yenye alama, familia ya Dani. Nikiwa na maana ya kwamba kabla tufike kwenye kumchambua Dani, lazima kwanza umjue Dani ni nani. Kwa sababu hauwezi ukamuelezea mtu ambaye hujui ni nani. Lazima kwanza umjue huyo mtu ili uweze kumuelezea, uweze kumchambua. Sasa Dani ni nani? Biblia inasema Dani alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Dani ni mtoto wa Yakobo ambaye Yakobo alimpata kwa mwanamke anayeitwa Bila. Tuko pamoja? Yakobo anajulikana alikuwa na wake wawili, ambao hawa wanawake walikuwa ni ndugu wa damu wa tumbo moja, baba mmoja na mama mmoja, ambaye wa kwanza alikuwa anaitwa Lea na mwingine anaitwa Raheli. Lakini sababu gani ikafanya mpaka Yakobo akawa na wanawake wawili? Ni kwa sababu alimpenda sana Raheli, Biblia inasema. Lakini mjomba wake akasema, ili uweze kumpata huyu Raheli lazima unitumikie, uchunge kwa miaka 7. Akasema nakubali. Biblia inasema Yakobo alimpenda sana Raheli, akaridhia kwenda kuchunga miaka 7. Lakini siku ya siku imefika siku ya kupatia ahadi yake. Biblia inasema mjomba wake akamgeuka akampatia Lea baada ya Raheli. Biblia inasema kwa sababu alimpenda zaidi Raheli, akasema nipo tayari kuchunga miaka mingine 7 ili niweze kumpata Raheli ninayempenda. Akachunga miaka mingine 7 akampata Raheli. Kwa hiyo akaoa ndugu wa tumbo moja, baba mmoja na mama mmoja, ambaye mmoja Raheli, mwingine anaitwa Lea. Biblia inasema kwamba hawa vijakazi wote walikuwa, hawa wake zake zote walikuwa na vijakazi.
Kwa lugha ya kawaida leo uwezo kuelewa kijakazi, maana yake walikuwa na wafanyakazi, wasichana wa ndani wa kazi, kama wewe jinsi ulivyokuwa na wasichana wako wa kazi wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapotafuta msichana kule kijijini unakuja naye nyumbani, nao pia hawa wake wa Yakobo baada ya yeye kuwaoa kwa kuchunga miaka 7 7, miaka 14, naye pia alikuwa kawapatia wake zake wajakazi, wafanyakazi wake wa ndani. Biblia inasema ya kwamba Raheli kwa sababu alipendwa na Yakobo, lakini alichelewa kupata mimba, alichelewa kupata mtoto, na yeye Raheli akaumia ndani ya moyo. Biblia inasema akamuomba Bila amsaidie kupata mtoto. Akaenda kumwambia na mmewe Yakobo. Yakobo akaridhia na Bila akaridhia. Biblia inasema kwamba Yakobo akamjua Bila, maana yake akalala naye. Alivyolala naye ndipo akaja kuzaliwa huyu mtoto anaitwa Dani. Are we together? Tuko pamoja watoto wa Mungu? Baada ya Bila kulala na Yakobo ambaye sio mumewe, ni mfanyakazi wa ndani wa Raheli ambaye ni mwanamke ambaye Yakobo alimpenda zaidi, ndipo akaja kuzaliwa Dani. Kwa hiyo tunajua Dani ni mtoto wa Yakobo, lakini sio mtoto wa hawa wanawake wawili ambaye ni Lea na Raheli. Huyu ni mtoto wa kijakazi anayeitwa Bila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Huyu sio mtoto wa Raheli wala mtoto wa Lea. Huyu ni mtoto wa Bila, kijakazi wa Raheli, ila ni mwanamke ambaye alipendwa na Yakobo sana. Tuko pamoja? Kwa hiyo anazaliwa Dani, ni mtoto wa Yakobo ndio, lakini sio wa mkewe, sio wa tumbo la mkewe, ni wa tumbo la msichana wa kazi wa ndani. Lakini kwa sababu ni mbegu ya Yakobo, basi huyu anahesabika kama mtoto wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa nini nakufundisha masuala ya alama juu ya huyu Dani? Nitakuja kukwambia. Sasa uchungu wa Yakobo na uchungu wa Dani unaanzia wapi? Ndiyo, ni mtoto wa Yakobo, hakuna shida. Ni mtoto ambaye alizaliwa na mjakazi Bila, hakuna shida. Lakini uchungu wake unakuja wapi? Uchungu wake unaanzia wapi? Huyu Dani, ukisoma Biblia, ukisoma maandiko, utaona maisha yake yalikuwa yamejaa uchungu. Yalikuwa ni maisha ya uchungu, yalikuwa ni maisha ambayo hayana furaha. Hata mimi niliposoma historia ya huyu Dani, nilijisikia uchungu, nilijisikia huzuni ndani ya moyo wangu, nilisikia maumivu makali ndani ya moyo wangu. Na ndo maisha ya watu wengi hivyo, wanaishi maisha ya uchungu kama jinsi ambavyo wanaishi Dani. Watu wengi tunaishi hapa duniani tuna maisha ya uchungu, maisha kama jinsi alivyokuwa Dani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi maisha ya uchungu kama Dani. Kwa nini? Ndo tumesoma hapa, tunarudia. Biblia inasema kwamba Dani atakuwa nyoka wa barabarani. Wakati baba yake Yakobo anaanza kuwabariki watoto wake 12 akiwepo na Dani, Biblia inasema ya kwamba yeye alimhesabu Dani kama nyoka wa barabarani. Sijui kama tunaelewana watoto wa Mungu. Wakati anawabariki watoto wake alimwangalia Dani akasema, wewe Dani, wewe utakuwa nyoka wa barabarani. Fikiria baba yako mzazi anakutamkia maneno kama haya. Fikiria mtu ambaye ulikuwa ni tumaini lako, alikuwa ni tegemeo lako, halafu anakutamkia maneno kama haya. Anakuambia wewe utakuwa nyoka tu wa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyoka kama nyoka, bali ni nyoka, lakini nyoka wa barabarani. Kila mtu unayemwona duniani anateseka, anapitia changamoto, anapitia magumu, anapitia hali yoyote katika maisha yake. Jua hiyo changamoto ina chanzo chake. Jua kuna sehemu imetoka. Jua kuna chanzo cha hiyo changamoto. Maisha ya Dani ya uchungu yalianzia hapa. Changamoto yake ilianzia hapa. Hata wewe mwenyewe hayo mapito unayopitia, changamoto unazopitia, hata kama haujui, lakini nakwambia mtoto wa Mungu, kuna chanzo mahali.
Kuna sehemu ilianzia, kuna sababu ilisababisha mpaka wewe leo umekuwa na maisha hayo. Ukiona maji mengi yametulia sehemu moja, hayo maji hayajaja bure, kuna chanzo cha hayo maji, hayajakusanyika bure. Usione hivyo maisha yako yalivyokuwa, mtoto wa Mungu. Kuna mtu alisababisha mpaka maisha yako yamekuwa hivyo. Lakini leo kwa uwezo wa Mungu, leo kwa nguvu za huyu Yesu Kristo, leo kwa nguvu za Mungu wetu huyu, Mungu ataenda kukukumbuka leo. Mungu ataenda kukukumbuka leo. Mungu ataenda kukukumbuka leo. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Nisikie amina yako yenye nguvu. Chanzo cha maumivu na uchungu wa Dani kinaanzia hapo. Baba yake alimwangalia akasema, wewe ni nyoka, na utakuwa sio nyoka tu, bali nyoka wa barabarani. Nyoka wa barabarani. Ukisoma katika Mafunuo ukatafakari hili jambo ambalo Dani aliambiwa na baba yake, mtu ni heri awe ni nyoka wa polini, ni bora mara 10 zaidi nyoka wa polini, kwa sababu nyoka wa polini anaweza akaishi maisha marefu, anaweza kuishi maisha mpaka uzee wake, ndipo akaja kufa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Si kama tuko pamoja watoto wa Mungu? Lakini nyoka wa barabarani, ukiwa na alama ya nyoka wa barabarani kwenye maisha yako, hauwezi kuishi maisha mengi, hauwezi kuishi maisha marefu, kwa sababu nyoka wa barabarani, mtu mwenye alama ya nyoka wa barabarani kwenye maisha yake, lazima mambo manne yampate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima apatwe na mambo manne makubwa. Jambo la kwanza, nyoka wa barabarani hana sifa ya kuonewa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka wa barabarani hana sifa ya kuonewa huruma. Hakuna mtu, namba mbili, anayeweza kumuona nyoka barabarani halafu akamuonea huruma akasema yule nyoka anapita. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kumuona nyoka barabarani akasema yule nyoka anapita, akamuonea huruma, acha kiumbe cha Mwenyezi Mungu kipite. Hakuna. Namba tatu, nyoka wa barabarani huwa hauawi, huwa hafi na mtu mmoja. Nyoka wa barabarani hauawi na mwanadamu mmoja, na mtu mmoja. Namba nne, nyoka wa barabarani anauawa na kundi la watu. Anauawa na kundi la watu. Kundi la watu, sio watu wawili, zaidi ya watu hata 10 kwa nyoka huyu mmoja. Wanamchangia nyoka huyu mmoja ambaye hana miguu kama wewe, ambaye si mrefu kama wewe, ambaye hana akili kama wewe, ambaye hana nguvu zaidi yako wewe, ambaye hajapewa utashi na Mwenyezi Mungu kama uliopewa wewe. Lakini nyoka wa barabarani hawezi kuuawa na mtu mmoja, lazima atachangiwa na kundi la watu wengi.
Oh yes.
Kwa mtu mwenye alama ya nyoka wa barabarani kwenye maisha yake hawezi kuwa na maisha ya amani hata siku moja. Hawezi kuonewa huruma hata siku moja, kama jinsi nyoka wa barabarani alivyokuwa.
Yes.
Kwa sababu nyoka wa barabarani akionekana, watu huitana makundi makundi kwa ajili ya kuhakikisha wanaharibu maisha yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama huyu nyoka ameonekana leo sasa hivi na mtu mmoja, ataanza kuita na watu wengine ambao hawapo, ili mradi waje waanze kumpiga yule nyoka. Watakuja wenye mawe, watakuja wenye fimbo, watakuja wenye kila aina ya silaha kwa ajili ya kuhakikisha wanaangamiza maisha ya huyu nyoka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watamzingira, halafu wataanza kumpiga na mawe, watampiga na mawe, watampiga na mawe, watampiga na fimbo, watahakikisha wanamwacha akiwa amekufa, halafu ataozea barabarani. Halafu haya ndio maisha ya Dani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaongea kama historia, lakini yeye mwenyewe muhusika ambaye alivaa huu husika kwamba mimi ndo Dani, hakuwa anasikia haya maneno kama unavyosikia wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Maana uchungu aliokuwa anausikia ni mkubwa zaidi ya vile unavyoweza kufikiria.
Amen.
Huyu mtu ambaye, huyu nyoka ambaye akionekana watu wanakuja wengi, vikundi vikundi, kwa ajili ya kuhakikisha wanaharibu maisha yake. Alafu baba yako mzazi anakuambia wewe ndivyo maisha yako yatakavyokuwa hivyo. Ndivyo maisha yako yatakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nyoka wa porini ana sifa ya kujificha kwa sababu kuna maficho mengi, kuna miti mingi, yuko porini, kuna sehemu yake ya kujidai, kuna majani anapoweza kukimbia kwa spidi.
Ndio.
Lakini huku yuko barabarani, kuna mchanga, kuna sakafu, hawezi kukimbia kwa spidi.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu sio sehemu yake. Mtu mwenye nyota, mwenye alama ya nyoka kwenye maisha yake, nyoka wa barabarani, huyu mtu hawezi kufika mbali kwa sababu anachukuliwa, anatupwa sehemu ambayo sio ya kwake, sehemu ambayo hawezi kutembea, sehemu ambayo anakuwa hana maamuzi peke yake, sehemu ambayo anaamuliwa na watu wengine, sehemu ambayo ananyoshewa vidole, sehemu ambayo atasingiziwa, sehemu ambayo hawezi kukubalika, sehemu ambayo hawezi kuonewa huruma.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kabisa. Ndio. Yes. Yeah.
Ndivyo maisha ya watu wengi yalivyokuwa. Tunaishi duniani na watu ambao hawatuonei huruma, wanatupiga bila sababu. Na sifa moja ya nyoka, nyoka hupitaga tu njia, hanaga habari ya kutaka kumng'ata mtu mpaka mtu amchokoze.
Yes.
Ndivyo ilivyokuwa kwenye maisha yako. Inaweza ikatokea sababu, hakuna sababu ya msingi mtu anakusingizia jambo.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu una alama ya nyoka, hauna sifa ya kuonewa huruma. Nani wa kusimama na kukuonea wewe huruma? Wewe una sifa, una alama ya nyoka wa barabarani.
Yes.
Umetoka katika familia ya Dani, familia yenye uchungu. Ndio maana hujawahi kuwa na amani, ndio maana hujawahi kuwa na furaha. Wewe hauna furaha, watoto wako hawana furaha, kizazi chako hakina furaha, familia nzima haina furaha. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi nyote mmetoka katika nyumba ya Dani. Mtu mmoja mwenye imani aweke mkono wake juu hapa, sema Mungu, Mungu.
Mungu. Mungu.
Sauti yako ndogo, sema Mungu, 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 Mungu.
Mungu. Mungu. Mungu. Mungu.
Sauti yako ndogo, sema Mungu, nitoe katika familia ya Dani.
Mungu. Nitoe katika familia ya Dani.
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 Nami nakuombea Mungu akutoe katika familia ya Dani Jumapili ya leo.
I receive.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu nyoka wa barabarani hawezi kuonewa huruma.
Yes.
Hakuna mtu anayeweza kusema acha. Hakuna mtu anayeweza kusema hapana. Huyu mtu ameteseka vya kutosha. Lakini kadri unavyozidi kuumia ndivyo wanavyozidi kuongeza mapigo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini swali ni moja, je, nyoka alivyokuwa anapita alikuwa anataka kumdhuru mtu? Hapana. Hata yule anayeingia nyumbani kwako, ukitaka kujua kama alikuwa hataki kukung'ata, ndio maana anajificha.
Yes.
Akikuona anakimbia. Mtu anayetaka kuharibu maisha yako akikuona anakukimbilia hivi, anakuvaa, anataka kukupiga. Lakini nyoka akikuona, hata kama ni nyumbani kwako, anakimbia, anataka kujificha, anatafuta sehemu ya kutokea, aondoke, aende na maisha yake.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni nyoka wa barabarani, ni nyoka wa barabarani, ni nyoka wa barabarani, hawezi kuonewa huruma kwa sababu Mungu amemwapia hivyo.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hana lengo la kuja kuharibu maisha yako. Hana lengo la kuja kudhuru maisha yako.
Yes.
Lakini kwa sababu sifa yake kutokuonewa huruma, hawezi kuonewa huruma. Hakuna anayemuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake hiyo ni alama. Sasa hii alama alikuwa nayo Dani. Manake Dani akizaa watoto, watoto wakazaa watoto wake, watoto wake wakazaa watoto wake, kwa sababu kizazi chake huyu hapa ndiye Dani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Dani kaapiwa na baba yake kwamba wewe sifa yako na alama yako ni nyoka wa barabarani. Manake huyu akizaa watoto, kwa sababu watoto wake ni chimbuko lake, watoto wake nao pia wanazaliwa katika damu ile ile.
Ndio.
Are we together, people of God?
Amen.
Tuko pamoja watoto wa Mungu?
Amina.
Watoto wake wanazaliwa kwenye kizazi kile kile cha kwamba hamtaonewa huruma. Watoto wake huyu nao pia wanazaliwa kwenye kizazi kile kile cha kutokuonewa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake huyu katamkiwa neno na baba yake, lakini lile neno limekuwa kama alama kwenye utosi wake.
Amen.
Yes.
Umekuwa kama alama kwenye maisha yake, imekuwa kama alama kwenye mgongo wake, imekuwa kama alama kwenye mwili wake, kwa kokote anakotembea, kokote anakopita.
Ndio.
Kwa hiyo usishangae watu wanapokudharau, watu wanapokukimbia, watu hawataki kuongea na wewe, hawataki kukaa na wewe. Kila ukiongea na mtu, mtu anakuahidi lakini kesho hatimizi.
Yes.
Usiwachukie hao watu, hawana makosa. Kuna neno lilitamkwa. Kwa hiyo unapotembea njiani, watu hawakuoni wewe, bali wanaona ile alama ambayo ilitamkiwa kwenye maisha yako.
Yes.
Na kuhakikishia leo kwa ibada ya leo, Mungu lazima aondoe hiyo alama kwenye maisha yako.
Oh yes. Amen.
Mtu mmoja mwenye imani aseme amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usichukie watu, utachukiwa bure. Sio wao. Ukitembea hawakuoni wewe. Hawakuoni wewe kama Steve.
Yes.
Wanaona alama ambayo imewekwa kwako. Nimekwambia hakuna haja ya mtu kuja kukuambia kwamba hii ni zebra. Mtu akiona anajua ni zebra, lazima atii.
Yes.
Mtu akikuangalia na kuona wewe ni laana, lazima atatii kwa sababu hii ni alama kwamba wewe ni laana.
Yes.
Mtu akikutazama na kuona wewe huna haki ya kuhurumiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna alama ya kutokuhurumiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo utachukia watu bure, sio wao, sababu ni alama ambayo unatembea nayo.
Kabisa. Ndio.
Lazima Mungu aondoe hizo alama kwenye maisha yetu leo.
Oh yes.
Lazima Mungu aondoe kwenye alama kwenye maisha yako leo.
I receive, I receive.
Mtu mmoja anayeamini aseme amina.
Amina.
Ni nguvu kubwa sana ambayo alama imebeba.
Yes.
Watu wanatembea na alama mbaya kwenye maisha yao, halafu hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujui kama una hiyo alama. Sasa wewe unaweza ukatafakari maisha yako kwa maneno haya ninayokuambia.
Yes.
Unaweza ukaangalia mwenyewe maisha yako. Je, ninachokuambia kina reflect na wewe au hakireflect na wewe? Ninachokuambia kinaendana na maisha yako au hakiendani na maisha yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye alama hiyo, mwenye alama ya nyoka wa barabarani, hawezi kukaa kwenye ofisi moja akatulia.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu huyu keshaambiwa wewe utafukuzwa kila utakapokwenda. Mtu akimuona nyoka sehemu yoyote ile, sio unanisikia anachokwambia mtoto wa Mungu?
Amen.
Hata kama sio nyumbani kwake, hata kama shamba sio la kwake, hata kama hiyo frame sio ya kwake, hata kama mazingira sio ya kwake, lakini kwa sababu huyu ni nyoka, watu wakimuona lazima watamfukuza.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio maana wewe ukienda ofisi yoyote utakaa miezi miwili, mwezi wa tatu bosi hakutaki, kwa sababu wanaona ile alama uliotamkiwa, uliowekewa kwenye maisha yako.
Yes.
Na kuhakikishia leo kwa ibada ya leo, mtu mmoja mwenye imani ajue, mimi Mungu ananifuta leo hii alama.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Mungu anakufuta leo hii alama.
I receive.
Mungu anakufuta leo hii alama.
I receive.
Mungu anakufuta hii alama leo katika jina la Yesu.
I receive. I receive.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila utakachoshika hakuna mtu atakuelewa, hauwezi kuhurumiwa.
Ndio.
Sio wewe, tatizo sio wewe, kosa sio wewe, shida ni alama iliyopo kwenye maisha yako.
Yes.
Mungu wangu wa mbinguni, Mungu wangu wa mbinguni, Mungu wangu wa baba yangu Prophet IPM, Mungu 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 aliyeziumba mbingu na nchi, nakuomba leo, huyu mtoto aliyekuja hapa, huyu aliyekanyaga madhabahuni leo, huyu aliyefika leo hapa, kafute kila alama, kila alama, kila alama, kila alama kwenye maisha yako, Mungu akaifuta leo, Mungu akaiondoe leo, Mungu akaitoe leo katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen. Oh yes. Ndio. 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 Oh yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Mtu mmoja mwenye imani aseme amina.
Amen. Ndio. Amina.
Sio wewe,
Preach, man of God.
sio wewe, shida sio wewe. Wewe hauna kosa, wewe hauna kosa, hujakosea mtu yeyote, ni kweli, lakini kinachonena kwako ni alama yako.
Ndio.
Kinachonena kwako ni alama yako.
Yes.
Kinachoonekana kwanza kwako ni alama yako.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ng'ombe aliyewekwa alama ya familia fulani akitokea, hata kama yuko mbali, hata kama mwenye nayo hajaja kukuambia kwamba huyu ni ng'ombe wangu, kwa sababu umeona ile alama tayari, ile alama inakuashiria kwamba huyu ni ng'ombe wa mtu fulani. Kwa hiyo unapotembea wewe unaonekana unamilikiwa na alama nyingine mbaya, alama za kishetani, alama za kiibilisi.
Yes.
Wapo bado wachawi ambao hawakupendi, ambao wanakuloga kila siku.
Yes.
Achana ile alama ambayo uliwekewa kabla hujazaliwa ya kizazi chako. Kuna watu wasiokupenda nao pia ambao wanakuja wanapiga maisha yako, ambao wanakuja wanapambana na maisha yako.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo unakuwa na vita zaidi ya moja, kwa sababu una vita za kuzaliwa nazo na vita za watu uliokutana nao hapa duniani.
Yes.
Na kuambia mtoto wa Mungu, usiposimama katika maombi, usiposimama katika Mungu, usipomtegemea Mungu, Mungu asiposimama kwa ajili ya kukutetea, hakuna atakayekuonea huruma.
Oh yes. Ndio. Ayaya. Yes.
Yes.
Maana tunaishi katika dunia ambayo watu hawatuonee huruma.
Kabisa.
Watu wanatuchukia, wanatusingizia, wanatusemea mabaya bila sababu ya msingi.
Ndio. Yes.
Lakini tumejua siri, tumetambua kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu zipo alama kwenye maisha yetu kwamba huyu hatahurumiwa.
Yes. Yes.
Mtoto wa Mungu hauwezi kuhurumiwa na mwanadamu mwenzio hapa duniani.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katikati yetu hapa kuna mtu hajawahi kuhurumiwa na mtu yoyote. Toka azaliwe hajawahi kuhurumiwa na mtu yoyote.
Ndio.
Hadi watu wa nyumbani mwake wanamsema mabaya. Hadi familia yake mwenyewe inamtenga, inamuongelea maneno ambayo hakutegemea, hakutarajia kama angeambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua hakuna maumivu mabaya hapa duniani kama kufanyiwa jambo baya na mtu ambaye unamjua.
Yes.
Na mtu wa nyumbani mwako. Na mtu wa familia yako. Ni maumivu makali sana unayapata katika moyo wako. Hakuna kitu kibaya kama kusemwa na mpendwa mwenzio. Bora usemwe na mpagani, utasema huyu si mpagani, lakini mpendwa mwenzio, mnasali pamoja, mko hapa mnanena kwa ndimi, lakini akitoka hapo nje anakuwa adui yako, anaanza kusema mabaya.
Yes.
Mko kanisani mnashikana mikono, tuombe pamoja, maombi ya minyororo haya, lakini akitoka hapo nje hakusalimii tena. Ukimsalimia hakuitikii salamu yako. Sio unasikia anachokwambia? Sio yeye, sababu ni alama uliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni alama ya kwamba hutokubalika, hutosikilizwa, hutopendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uko hapa, wewe ni mwanaume, lakini unaoa mwanamke ambaye alikwambia anakupenda na mkaahidiana ahadi nyingi sana, lakini mnakuja mmekaa katika ndoa miezi 6, anakuja anasimama anakuambia maneno ambayo yanakuumiza moyo, ambayo yanakuvunja moyo. Uko hapa, wewe ni mwanamke umekaa hapa, mwanaume wako alivyokuona siku ya kwanza alikusifia sifa zote za duniani hapa, zingine ambazo hazipo hapa anakuambia ziko peponi, ziko mbinguni. Unasema mbona kama wewe ni muongo? Anakuambia hapana, hayo ni ya kweli, yako mbinguni. Anakupa sifa zote, moyo wako unalainika, unasema hapa nimefika. Lakini nafika wakati anakuja kukuambia maneno ambayo yanakuvunja moyo, yanakuumiza moyo, yanakukatisha tamaa, yanakufanya uone mbele giza. Mwanaume aliyekuambia anakupenda siku ya kwanza akasema siwezi kuishi na wewe, alafu anakuja kukwambia anasema nahisi nilikuwa kwa bahati mbaya. Do you know how it feels? Unajua jinsi ninavyojisikia? Unajua maumivu yake? Hawezi hujawahi kuumizwa. Mpigie Bwana Yesu makofi sana. Unajua maumivu yake yanapokuwa? Mwanaume ambaye alikwambia anakupenda hawezi kuishi bila wewe, alafu anakuja kukwambia nilikuwa kwa bahati mbaya. Ukijiangalia mimi ni level yako, ukijiangalia mimi ni type yako. Mwanamke ambaye aliapa viapo vyote kanisani anakuja kukwambia kwamba mimi nipo na wewe basi tu, lakini nikikuangalia naona wewe sio mwanaume wa ndoto zangu. Unajua maumivu yake yanapokuwa? Yule mtu ambaye ulimpenda, yule mtu ambaye ulimwamini, yule mtu ambaye ulimkabidhi kila kitu cha maisha yako, yeye leo anakuja kukwambia maneno kama hayo, maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Shida sio wewe, shida kuna alama katika maisha yako, kuna alama kwenye paji yako ya uso. Wewe una alama ya nyoka wa barabarani, hauwezi ukaonewa huruma. Hata kama ukitazamwa, utatazamwa kwa dakika 5, kwa sababu huyu nyoka ni mzuri, anapendeza, anabadilisha rangi, lakini mtu anakuwa na kusudi lake baya ndani ya moyo wake, kwamba anajua ndio anabadilisha rangi nzuri, anavutia ndio, lakini huku nina wazo lingine la kutafuta mawe. Huku napiga simu nikiwaambia watu kuna nyoka yuko huku, anabadilisha rangi ndio, njoni muone tumshangae. Tukishamaliza kushangaa tutampiga tuhakikishe hayupo tena. Sijui unanisikia ninachokwambia? Mtu anaweza akakuona kwa siku ya kwanza akapendezwa na wewe, akavutiwa na wewe, wakaitana wakakusanyana ndugu wote ukoo mzima, wakasema huyu ni mwanamke mzuri, huyu hakika atakufaa. Lakini hizo ni sawasawa na nyoka wa barabarani ambaye anabadilisha rangi, ambaye anavutia kwa dakika 5, lakini watu tayari wana lengo baya juu ya maisha yake. Lazima utaingia kwenye hiyo ndoa, lakini ndo mama mkwe yule yule anayesema nakupenda anainua vita juu ya maisha yako. Mawifu ndio wale wale walisema nakupenda, lakini wanainua tena vita juu yako. Kwa nini? Kwa sababu una nyota na alama ya nyoka wa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie makofi mengine kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana unashangaa, mbona mimi naanza mambo yangu vizuri? Naanza nao vizuri. Wao wenyewe wananitafuta, wananiita, wanasema tukae tufanye hichi na hichi na hichi, lakini kesho kesho kutwa wamebadilika. Unapiga simu hawapokei tena. Sio wewe, hapana, ni alama yako ambayo unatembea nayo. Ni alama yako ambayo unatembea nayo.
Ni alama yako ambayo unatembea nayo. Ni alama ambayo umewekewa kwenye maisha yako. Ni alama ambayo ipo kwenye maisha yako. Hii ukubali ukatae, jua kabisa unayo hiyo. Wewe mwenyewe unaweza ukapima kwa kuangalia maisha yako. Kwa nini biashara zako hazisonge mbele? Ushachinja, si ushachinja? Ndio nimechinja. Umechinja mara ngapi? Mara nyingi. Umetoa sadaka? Ndio nimetoa. Nimefanya maombi? Ndio nimefanya. Nimefunga na kuomba. Umefunga mpaka kukwambia ufunge tena. Umezunguka kila kanisa, unatoka kanisa hili wanakusema mabaya. Unatoka hapa embassy unaenda kanisa lingine, unakuta watu wanakukalia tena vikao. Kwa nini? Wewe ni nyoka wa barabarani. Nyoka wa barabarani hauawi na mtu mmoja. Kila utakapokwenda watu watakuindukia vikundi vikundi kwa ajili ya kukusema wewe, kwa ajili ya kukuchafua wewe, kwa sababu hiyo ndio sifa ya alama ya nyoka wa barabarani. Hauawi na mtu mmoja, anauawa na kundi la watu wengi. Hakuna anayesema akuonee huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayesema akuonee huruma, kwa sababu hiyo ni alama unayo. Hiyo ni alama unayo, unatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi kuna mtu alikuwa anaitwa Samsoni. Biblia inasema huyu mtu alikuwa na nguvu nyingi sana ambazo alipewa na Mwenyezi Mungu, na nguvu zake zilikuwa katika nywele zake. Siku moja Samsoni aliwaua Wafilisti, na Wafilisti walikuwa ni maadui wa Israeli. Na kwa sababu Samsoni alikuwa ni mtu wa Israeli, maana yake moja kwa moja hawa Wafilisti walikuwa ni maadui zake. Biblia inasema alivyowaua wale Wafilisti, akarudi kuja kujificha nyumbani kwake kwa Waisraeli wenzie. Wafilisti wakapata ile taarifa kwamba Samsoni ameua watu wetu, halafu wamekimbilia kwao kwa Waisraeli. Biblia inasema ya kwamba wakatoka kule Wafilisti wakaja mpaka kwa Waisraeli, wakaja kwenye kambi ya Waisraeli, wakaja wakasema tunamtaka Samsoni ili tuweze kumwangamiza. Kwa nini? Kwa sababu ameua watu wa nyumbani mwetu. Biblia inasema ya kwamba wale Waisraeli wakawaunga mkono Wafilisti, wakaenda kumuita Samsoni, wakamwambia kuna Wafilisti wako nje wanakutafuta, wanakutaka wewe, waende wakakuangamize. Hatuko tayari kufa kwa ajili yako, hatuko tayari kupigana vita yako. Lakini Samsoni akasimama akasema ya kwamba haya yote niliyoyafanya sijafanya kwa ajili yangu, nimefanya kwa ajili yetu sisi sote. Kwa nini? Kwa sababu hao Wafilisti ni maadui zetu sisi wote. Wafilisti ni maadui wa Israeli toka kuzaliwa. Sasa nimefanya hii vita kwao, nimeua watu wao, sio kwa ajili ya faida yangu, ni kwa ajili ya faida yetu sisi sote. Wakasema hapana, nenda kawajibu hayo majibu kwao. Biblia inasema ya kwamba akalia kwa uchungu akasema msinipeleke, lakini wakamkamata wakampeleka kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Samsoni alikuwa hapigani kwa ajili yake, alikuwa anapigana kuwatetea Israeli nzima. Wakati mwingine unashangaa watu ambao unawapigania, watu ambao unawatendea mema, watu ambao unawazia mambo mazuri, lakini ndio wanainuka unakuwa maadui zako. Watu ambao umewasomesha, watu ambao umewasaidia, watu ambao umewalea, watoto ambao umewazaa mwenyewe, umeteseka, umekuwa unateseka katika mimba yako mama yangu, lakini anakuja kukutukana, anakuja kukuambia maneno mabaya, anakuja kukuambia wewe sio mama yangu, hufai, wewe ni mchawi. Kwa nini? Kwa sababu wewe una alama ya nyoka wa barabarani. Una alama ya nyoka wa barabarani. Una alama ya nyoka wa barabarani. Una alama ya nyoka wa barabarani, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hawa ni ndugu zake, ilitakiwa wasimame naye. Ilitakiwa wasimame na Samsoni, waseme hapana, mnamtaka Samsoni, hakikisheni kwanza mnatuua sisi ndio mnampata Samsoni. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakamchukua Samsoni, wakamfunga Samsoni mikononi na miguuni, alafu wakampeleka kwa Wafilisti. Wafilisti wakamchukua wakaondoka naye. Samsoni analia anasema hawa ni adui zetu, msinipeleke kwa maadui. Lakini hakuna aliyemuonea huruma Samsoni. Hakuna wa kukuonea huruma wewe mtoto wa Mungu katika dunia hii. Hata ndugu zako hawawezi kukuonea huruma. Ndio maana natakiwa ujifundishe kusimama na maisha yako, kusimama na Mungu wako. Upo duniani kupambana na maisha yako mwenyewe ukiwa na msaada wa Mwenyezi Mungu. Bila Mungu hauwezi ukasimama, kwa sababu hata watu ujifanye mwema kwao kiasi gani watakugeuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajitahidi kuishi nao vizuri, unajitahidi kuwafurahisha kila kitu, unapika wewe vizuri, unafanya kila kitu, unafua, lakini anarudi mtu nyumbani anakuambia wewe ni bure, wewe ni useless, sioni unachofanya hapa nyumbani, nataka kwanza urudi kwenu ukajifikirie, ukajifundishe tabia. Unajiuliza nimefanya tabia gani mbaya?
Kila unachofanya hakionekani kwenye macho ya watu. Kwa nini? Una alama ya nyoka wa barabarani. Hakuna anayeweza kukuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayeweza kukuonea huruma. Nina habari njema leo. Nina habari njema leo kwako. Nina habari njema leo kwako. Nina habari njema leo kwako. Yupo Mungu wa mbinguni. Yupo Mungu wa mbinguni anayehurumiaga watu. Anayehurumiaga watu ambao wametupwa na watu wengine, ambao wamekataliwa na watu wengine. Anasema njoni, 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 njoni kwangu nyinyi nyote mwenye mizigo hata ya kukataliwa pia, mimi nitawatua. Na leo umekuja hapa ibadani, Mungu atakutua huo mzigo wa kukataliwa. Mungu atafuta hiyo alama kwenye maisha yako. Mungu ataondoa hiyo alama kwenye maisha yako. Mungu atatoa hiyo alama kwenye maisha yako. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaenda mpaka kwa Wafilisti. Alipofika kwa Wafilisti, kwa sababu alikuwa amefungwa mikono, wakamweka chini katikati, alafu wakamzingira. Walipomzingira, kwa sababu Samsoni alikuwa yuko peke yake. Jifundishe kupigana vita zako peke yako, muamini Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Akaa yuko peke yake, yuko kazungukwa pale na Wafilisti, kafungwa na kamba. Ndugu zake wapo lakini wamemkimbia. Ana wajomba, ana mashangazi, ana ndugu jamaa lakini wamemkimbia. Yuko peke yake na Wafilisti, yuko na Mungu wake peke yake. Yuko na Mungu wake peke yake. Biblia inasema ya kwamba walipomwacha yeye akalia, akamwomba Mungu, akamwambia Mungu wa rehema, unirehemu leo. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akamshukia, nguvu zikamuingia, akakata zile kamba, akachukua mfupa wa kichwa cha punda, akawaua Wafilisti wote. Mungu atakushindia vita yako. Mungu atakushindia vita yako. Mungu atakushindia vita yako. Mungu atakushindia vita yako. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Mungu atakushindia vita yako, mtoto wa Mungu. Acha wakukatae wanavyoweza, acha wakukimbie wanavyoweza, lakini yupo Mungu ambaye hakimbiagi watu. Yupo Mungu ambaye anakimbiliaga watu. Kwa sababu umefika hapa leo, mtoto wa Mungu, acha Mungu akukimbilie leo. Acha Mungu akukimbilie leo. Acha Mungu akukimbilie leo. Acha Mungu akukimbilie leo. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwacha, lakini Mungu hakumwacha. Mungu wake alisimama naye. Mungu wake alitembea naye. Tembea na Mungu kuanzia leo. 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 Tembea na Mungu kuanzia leo.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe hichi kisa ujifunze kitu leo. Kuna mama mmoja alifiwa na mume wake. Nisikilize vizuri, utajifunza jambo na Mungu akubariki. Kuna mama mmoja alifiwa na mume wake. Wakati sijamalizia story, acha nichukue kitambaa. Nipige makofi wakati naenda kuchukua kitambaa. Bwana Yesu asifiwe. Alipofiwa na mume wake, huyu mama akapoteza tumaini. Baada ya miaka kadhaa kuenda, huyu mama akaanza kuugua. Lakini wakati mume wake anafariki, alimwacha na kijana wake mmoja wa kiume. Lakini kwa sababu baba ameondoka ambaye ndiye tumaini, mama akaanza kuugua kwa sababu ya stress za kuwaza kijana wake atamleaje. Yule ambaye alikuwa ni tumaini la familia ameondoka, tayari amekwisha kufa. Kwa akaanza kuumwa kwa sababu ya depression, ya kuwaza sasa familia yangu itasimamaje. Sasa huyu mama baada ya mume kufa, wamekaa muda kadhaa kuendelea kuumwa. Siku moja akamtuma kijana wake kwenda kumtafutia dawa. Kijana wake wakati yuko njiani kwenda kutafuta dawa, sauti nyuma zikaanza kusikika. Mwizi, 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 mwizi. Huyu mtoto anaanza kukimbia kunusuru maisha yake. Anakimbia ili anusuru maisha yake, anusuru maisha yake na pia anusuru maisha ya mama yake ambaye ni mgonjwa, kwa sababu katoka
Nyumbani kwao akiwa ametumwa na mama yake mzazi kwamba akanitafutie dawa mwanangu kwa sababu mimi naumwa. Kwa hiyo mama tumaini lake la kwanza alikuwa ni mmewe, amekufa, yupo kitandani anaumwa, amebakiwa na tumaini moja ambaye ndo kijana wake. Lakini huyu ambaye ndo tumaini pia yupo njiani anaelekea dukani kwenda kutafuta dawa kwa ajili ya mama yake mzazi, yupo kitandani anaumwa, yuko hoi, hajiwezi. Zinasikika kelele huko nyuma kwamba mwizi, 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 mwizi. Na kama unavyojua kawaida ya mwanadamu, akisikia mwizi mwizi lazima akimbie, kwa sababu wanaokuja hawaji peke yao, wanakuja kundi, wanakuja na mawe, wanakuja na silaha kwa ajili ya kufanyaje? Kumwangamiza mwizi anayeitwa huko mwizi. Sasa huyu kijana akaanza kukimbia, anakimbia kutoka kwenye zile kelele, watu wanamfuata, wanasema mwizi, mwizi, wanaendelea kupaza sauti, mwizi, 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 mwizi. Kadri anavyozidi kukimbia wanamfuata, wanasema mwizi, mwizi, mwizi. Wakamkamata, wakamzunguka. Akaanza kulia, anasema mimi sijaiba cha mtu, mimi sijamuibia mtu. Hapa nilipo mama yangu anaumwa, yupo kitandani, ananitegemea mimi nichukue dawa nimpelekee ili aweze kuamka pale kitandani. Lakini hakuna mtu anayesikiliza sauti yake, lakini hakuna mtu anayemwonea huruma. Mawe yakaanza kurushwa, watu wakaanza kumpiga na mawe, watu wakaanza kumrushia mawe, wakaanza kumrushia vitu vya hatari vya kumhatarisha uhai wake, wakaanza kumpiga, wakaanza kumpiga, wakachukua tairi wakamwekea kwenye shingo, wakamvalisha kwenye shingo, wakamwekea mafuta, wakawasha moto. Analia, anasema mimi sijaiba cha mtu, mimi sijamuibia mtu yoyote, mama yangu ananitegemea. Mama yuko kitandani analia, anajua tumaini lake linakuja muda sio mrefu, aje amletee dawa ili aweze kunywa, aweze kupata nafuu. Huku mtoto analia, anasema nioneni huruma, mimi sijaiba cha mtu, nisaidieni, mama yangu ananisubiria nyumbani. Lakini hakuna anayemwonea huruma, hakuna aliyemuonea huruma hata kidogo yule kijana, hata anayesikiliza ile sauti yake. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni alama ya nyoka wa barabarani. Ni alama ya nyoka wa barabarani. Hata ulie kwa sauti gani, hata uongee neno gani, watu lazima watafanya kile walichodhamiria kwenye maisha yao. Watafanya kile walichodhamiria kwenye maisha yako. Akalia kwa sauti, lakini watu wanaendelea kumchoma moto. Alivyoungua asilimia kubwa ya mwili wake, ndio yule aliyeibiwa anakuja kusema huyu hakuniibia, tumekosea mtu mwingine. Alafu kijana akakata roho akafa. Kijana akafa pale pale. Mama yake yuko nyumbani, ni mgonjwa, hana tumaini. Kabaki na kijana mmoja anayemtegemea, ndo huyu naye pia kafa. Mume wake amekufa, kijana wake amekufa, tena kwa kuchomwa moto. Hakuna anayeweza kukuonea wewe huruma. Hakuna aliyesikiliza sauti ya yule kijana. Kwa nini? Kwa sababu ni alama ya nyoka wa barabarani, kwamba imeandikiwa wewe hautokaa uonewe huruma, hata uongee kitu gani, hata useme kitu gani, hakuna wa kukuonea wewe huruma. Yule kijana akafa, akapoteza maisha. Ushajua paka hapo kinachoendelea. Yule mama hawezi kuwa mzima mpaka leo, maana yake tayari kesha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako ikitamkiwa kitu kibaya, familia yako ikinenewa kitu kibaya, wewe hapo ukatamkiwa leo, jua kabisa hiyo ni athari ya maisha yenu yenyi wote, ya maisha yenu nyinyi hapo wote. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama kafa, baba yake kafa, na mtoto amekufa. Kwa nini? Kwa sababu ana alama ya nyoka wa barabarani, alama wa nyoka ambaye hawezi kuonewa huruma na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuepushie wewe na kizazi chako. Mungu akuepushie wewe na kizazi chako. Mungu akuepushie wewe na kizazi chako. Mungu wa mbinguni akuepushie wewe na kizazi chako. Mungu wa mbinguni akuepushe wewe pamoja na kizazi chako. Akafa. Akafa. Muonea huruma wewe. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Ashukuriwe Baba yetu wa mbinguni. Ashukuriwe Baba yetu wa mbinguni. Ashukuriwe Mungu wetu wa mbinguni. Ashukuriwe Mungu wetu wa mbinguni. Ashukuriwe Mungu wetu wa mbinguni. Biblia inasema ya kwamba, nimesoma mahali Zaburi kwamba nalimuita Bwana naye Bwana akanisikia.
Akanipandisha kutoka shimo la udhaifu, akanisimamisha juu ya mwamba ulio imara. Na Yesu Kristo ndiye mwamba ulio imara. Heri aketie katika miguu yake Mungu Mwenyezi, maana huyo atamfanya Mungu kuwa tumaini lake. Na mimi nakuombea leo katika jina la Yesu. Huyu Mungu anayepandishaga watu kutoka shimo la udhaifu, huyu Mungu anayepandisha watu katika kutoka shimo la udhaifu, akakupandisha wewe na familia yako, akakupandisha wewe na familia yako. Huyu Mungu anayeketisha watu juu ya mwamba ulio imara, akuchukue wewe na familia yako, akusimamishe juu ya mwamba ulio imara. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. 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 Heri aketie katika mahali pasiri pake aliye juu, maana atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na Mungu wangu na tumaini langu, hakika yeye atanitetea siku zangu za mateso. Acha Mungu akutetee siku zako za mateso. Acha Mungu akutetee siku zako za mateso. Acha Mungu akutetee siku zako za mateso. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Nisikie amina yenye nguvu. Kwa sababu hakuna anayeweza kukuonea huruma zaidi ya Mungu wako aliye juu, zaidi ya Baba yako wa mbinguni. Hakuna mwanadamu anayeweza kukuonea wewe huruma, kwa sababu yeye pia ana changamoto zake, yeye pia ana matatizo yake, yeye pia ana maumivu yake, yeye pia anatafuta mtu wa kumsaidia. Sasa ili uweze kusaidika, utalaumu wanadamu bure. Acha Mungu wa mbinguni anayeoneaga watu huruma, acha akuonee huruma wewe na kizazi chako wewe. Acha akuhurumie huruma wewe na familia yako wewe. Acha Mungu wa mbinguni ndio huruma ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shida sio kwamba hawataki kukusaidia. Mtu mwenye alama ya nyoka wa barabarani kwenye maisha yake. Unaona hapa? Naweza nikaje sasa sina hela, ningekupigia mfano wa hela, sina hela. Naomba nisaidie. Na mwingine hata 1000 nisaidie. Nakurudishia lakini. Nipe hata 2000 tu, sasa utatafuta. Nitarudisha hii. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine nipe 1000 tu nakurudishia. Nipe 1000. Mama si utoe 1000 mbona niangalia tu. Nipe 1000. Asante. Na wewe unipe 1000 kama una. Natolea mfano narudisha watoto wa Mungu. Haya. Kuna mwingine tena? Asante sana. Tuwapigie makofi watu 1000 moja. Unanipa hii? Nitaitolea mfano baadaye. Amen. Mtu mwenye alama ya nyoka wa barabarani iko hivi. Mtu anakuja anakuta mmekaa kama hivi. Alafu anampa huyu hela au anampa mtu, labda umeenda kuomba kazi, anakuja kuitwa huyu, analukwa huyu, anakuja anapewa huyu, anakuja anapewa huyu. Yeye yuko hapa, lakini mtu anakaa anaangalia. Kuna foleni, watu si wako 100 wanakuja kuomba kazi. Watu wako wengi. Hapo wako watu hapo. Kakaa hapa ndugu yangu. Lakini anaangalia kwa sababu ana alama. Hapa wapo na wengine, lakini anakaa anaangalia, anatoka upande huu. Wapo wengine huku, lakini anakuja anampa hapa mama. Halafu wewe umewahi namba wa kwanza kabisa mapema, lakini hauitwi kazi. Mlipeleka wote CV na rafiki yako, lakini rafiki yako anapewa kazi, alafu wewe haupewi kazi na hauitwi kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kuna watu walikuwa na akili kuliko rafiki zao, halafu akamsaidia hata mwenzake namna ya kujibu majibu ya kwenda kutafuta kazi. Halafu yule aliyesaidiwa kupewa majibu walikuwa pamoja wanaenda kupewa kutafuta kazi na yule ambaye alikuwa anamsaidia kupewa majibu. Aliyesaidiwa kupewa majibu anapata kazi, alafu yule mwenye akili ambaye alikuwa anamsaidia hapati kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana watoto wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake sasa huyu ana alama ya nyoka wa barabarani. Nyoka wa barabarani, mtu wa kukataliwa, mtu asiyeweza kuonewa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akukumbuke leo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Naamini umejifunza kitu na umeondoka na kitu leo nyumbani kwako.
Lakini kabla ya yote, mimi nitakuombea leo maombi kwa ajili ya kufuta kila alama ya nyoka wa barabarani kwenye maisha yako leo hapa, ili ukitoka hapa usitoke kama jinsi ulivyoingia, kwa sababu kila neno linalokuja kwenye maisha ya mwanadamu lipo kwa ajili ya kusaidia, sio kufunua shida au changamoto ya mtu alafu ubaki na changamoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako juu hapa. Haleluya. Haleluya. Mungu akakukumbuke wewe na familia yako. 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 Hizo alama zikaanza kufutika sasa katika jina la Yesu. Hizo alama zikafutike leo katika jina la Yesu. Zikaanza kufutika sasa katika jina la Yesu Kristo. Hizo alama za kichawi kwenye maisha yako zikaanza kufutika kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila vifungo vya shetani kwenye maisha yako vikafutike kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu wa mbinguni, ewe mfalme wa wafalme, ewe baba yetu, ewe tegemezi letu, na kuomba Jumapili ya leo, watoto wako wamenyoosha mikono yao mbele zako wakitaka msaada kutoka kwako, maana peke yao hawawezi wakajifungua. Hiyo familia ya Dani leo tunajitoa, maana watu wengi wamezaliwa katika familia za uchungu, wamezaliwa katika koo za uchungu, katika koo ambazo zimetamkiwa maneno mabaya, lakini kwa uwezo wa jina lako unasema yale yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwako wewe. Tunaleta hili jambo mbele zako, ewe Ebeneza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu kupita Mungu miungu yote, kupita nguvu zote, kupita mamlaka yote, katika jina la Yesu Kristo. Gusa maisha ya watoto wako, futa hizo alama, futa hizo alama, futa hizo alama, wafunguliwe leo, wafunguliwe leo katika jina la Yesu, wafunguliwe leo katika jina la Yesu Kristo. Uwafungue Bwana, uwafungue Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ndo hizo zinafutika, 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 ndo hizo zinakuondoka, ndo hizo alama za kichawi zinafutika kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Walikutamkia hautakuwa na furaha, walikutamkia hautakuwa na amani, walikutamkia hautasonga mbele, walikutamkia hautafanikiwa. Leo kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, Mungu akalegeze, Mungu akalegeze vifungo vyote ulivyofungwa katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu anasema ametupa mamlaka, ametupa uwezo wa kuumba mambo kwa vinywa vyetu. Kama wao walitamka mabaya yakatokea, na sisi tuna uwezo wa kuumba kwa vinywa vyetu, wa kuumba kwa vinywa vyetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaumba leo, tunaumba na sisi leo katika jina la Yesu Kristo, zikaondoke katika jina la Yesu. Tunaumba afya njema, tunaumba amani kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kazini kwako. Tunaumba uweza, tunaumba kusonga mbele, tunaumba kufunguliwa, tunaumba kuachiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukafunguliwe leo, ukafunguliwe leo, ukafunguliwe leo katika jina la Yesu, ukafunguliwe leo, ukafunguliwe leo katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akakufungua leo, akakutoa leo kwenye familia ya Dani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uachiliwe, uachiliwe. Umba katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akuumbe leo, Mungu akutengeneze leo, Mungu akutengeneze leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akutengeneze leo, akutengeneze leo, akutengeneze leo, akufinyange leo katika jina la Yesu, akufinyange leo katika jina la Yesu, na kuchomoa kwenye makaburi yote ya kichawi, na kuchomoa kwenye nguvu zote za giza, na kuchomoa katika kila kifungo ulichofungwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ufunguliwe leo, uachiliwe leo,
Achiliwe huru. Natangaza uhuru wa Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako, maana anasema kwamba alituweka huru, na mimi natangaza uhuru wa Mungu Baba, wa Mungu Mwenyezi kwenye maisha yako, ukafunguliwe leo, ukafunguliwe leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kila minyororo uliofungwa kwenye maisha yako, kila minyororo, kila kamba, kila mapando, kila vizingiti kwenye maisha yako leo vikakuachie, leo vikaondoke, leo vikaondoke katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yeah.